Habari habari jamani, kuna hii story imetokea Australia, inatisha kidogo. Alafu kwa wale watu ambao wanapenda kuniambia ongea haraka, jamani, nenda sehemu ya kuongeza spidi, ongeza spidi, video itaenda haraka kwa spidi unayotaka wewe. So huyu kaka anaitwa Joe. Joe yeye kazi yake ni traffic controller. Traffic controller wenyewe kazi zao, wale watu ambao wanasimama barabarani kucontrol magari, kama kuna kazi ya wanasema road construction, wenyewe wanakuwa pale barabarani kucontrol traffic, wanakuaga wameshika zile nini, zile radio calls, walkie talkies. Anasema huwa wanaenda sehemu tofauti tofauti, wanazunguka vijiji, miji tofauti tofauti. Anaweza wakafika sehemu ikawa ni mjini, wanaweza wakafika sehemu zingine ambazo ni hamna nyumba, wanaweza wakafika sehemu zingine labda kuna mlima, wanataka kutengeneza barabara kwenye mlima. So anasema huwa wanaenda sehemu nyingi, ana matukio mengi, lakini kasimulia machache. Kuna siku walikuwa wameenda kufanya traffic control, barabara ilikuwa inatengenezwa. Anasema hivi yeye alikuwa tu amekaa pale anashangaa shangaa, kulikuwa hiyo sehemu alikuwa ameenda kuna nyumba moja tu. Anasema hiyo nyumba ilikuwa ni kama vile kulikuwa kuna shamba pale, nyumba ipo katikati ya hiyo shamba, lakini ni kama vile hamna watu wanaoishi pale, ni kama vile imekuwa abandoned. Anasema kazi yake ilikuwa inaboa, kuongea tu, kumwambia mtu okay clear, labda ruhusu gari. Tangu asubuhi mpaka jioni walikuwa wanakaa wanafanya kazi hiyo tu, repetitive, inaboa, lakini tu kwa sababu lazima afanye kazi ili aweze kutekea familia yake. Anasema hiyo siku team leader wake akawa amekuja kumpa break ya 15 minutes. Anasema alikuwa akitaka kujisaidia haja ndogo, anasimama tu kwenye majani kule anajisaidia, wanaume wanavyosimamaga. Sasa anasema alisikia haja kubwa, kwa hiyo akawa ametoka kwenda, akasema ngoja nisogee kule juu kwenye kile kinyumba maeneo ya kule nikaachie haja yangu kule. Akawa ameenda kule sasa, akawa amejisaidia. Alipomaliza kujisaidia akajifuta. Anasema alivyokuwa ananyanyuka ndo avute suruali yake avae, radio call yake ikawa imewaka ghafla yenyewe. Ilipowaka akajua labda ni team leader wake anamuita. Akaanza kusikia kama vile sauti ya mtoto mdogo, msichana mdogo, miaka 5 mpaka 7, anaongea, lakini anaongea vitu havieleweki, yeye hawezi kuelewa. Akawa anajaribu kusikiliza lakini haelewi anaongelea nini. Baadaye mtoto akaanza kucheka cheka sana. Ghafla team leader wake akawa connected pale, akamwambia Joe, ni wewe? Joe akamjibu akasema hapana, mimi mwenyewe nimeshangaa, kwani mimi naongea sauti hiyo tangu lini? Basi team leader wake akamwambia sasa ni nani? Joe akasema mimi sijui, hebu ngoja nichungulie kwenye hii nyumba kuna nini. Akachungulia pale kwenye dirisha akamuona mtoto wa miaka 5 mpaka 7 wa kike, yaani alivyo ni kama vile ngozi yake anasema iko pale, yani kama hana damu, lakini amevaa gauni yake ya zamani afu imechoka, gauni imechoka sana. Anacheza, anaruka, kuna sehemu kama kuna vingazi hivi, anaruka, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, anacheza. Alivyoona hivyo alishtuka, akakimbia. Alipofika kule kwenye barabarani akamsimulia yule bosi wake. Bosi wake akaogopa, akachukua nani, akaondoka, akamwacha. Basi akakaa pale, lakini hakumuona yule mtoto kutokea. Anasema baada ya kama wiki moja wakawa wameenda tena sehemu nyingine. Anasema hiyo sehemu alikuwa yani ndo inaboa, hakukuwa na magari mengi yanayopita. Akawa amekaa, yani alikuwa anapaki gari yake afu pembeni kiti chake anakaa. Alivyokuwa amekaa kwenye kile kiti akashangaa, muda umeenda, imefika kama mchana hivi, jua liko kali. Anashangaa akamwona kijana mtoto huyo wa kizungu mwenye miaka kama 14 15 anatembea kutoka kule kwenye barabara, anatembea kumfuata kama yeye. Basi akawa anamwangalia tu kwamba huyu mtoto anatokea wapi, kwa sababu ile eneo yeye alishaliangalia kulikuwa hamna nyumba hata moja. Akawa anajiuliza huyu mtoto ametoka wapi, mbona hamna nyumba hapa, alafu anatembeaje huku mbali, au ni yuko na familia yake? Basi akawa amesimama ili achungulie zaidi kule mbele, akawa anahisi ataona labda kuna gari imepata ajali, huyo mtoto ndo amepona, anakuja anatembea, anataka msaada. Alivyosimama kuangalia kule haoni gari wala huku nyuma haoni gari, ila anamuona mtoto anasogea. Akawa amemuita yeye, akawa anamuita sasa mtoto, "Hey, hey, are you okay?" Anamuuliza mtoto kama yuko sawa.
Yule mtoto akamwangalia akumjibu, akageuka akaingia kwenye, yani pembeni kulikuwa kuna pori, akaingia kwenye pori akapotea. Akanasema aliogopa, alihisi kuchanganyikiwa. Basi hiyo ikaenda. Anasema lakini ndo kazi, atafanyeje? Hawezi kukataa kazi, ndo kazi inayompa chakula. Baada kama ya matukio ya kame yameisha, akawa anaenda kwenye kazi zingine, hakutani na matukio ya ajabu ajabu. Sasa jamani, naleta part 2.